بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. لا زلنا نواصل درسنا تفسير القرآن. Bado tunaendelea na darsa yetu tafsiri ya Qur'an. Ndio tunamalizia leo Surata An-Nazi'at. Qala tabaraka wa ta'ala: fa idha ja'at at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Anasema Allah Jalla wa Ala: فإذا جاءت الطامة الكبرى, na kipindi ambacho kitakuja atama chenye balaa. Maana atama ni jambo lenye balaa, balaa adahiya al-uzma. Fa idha jaat atama, pindi litakapokuja balaa. Tama hapa kama alivyosema Ibn Kathir, wa huwa yaumul qiyamah. قال ابن عباس: سميت بذلك لأنها تطم على كل أمر عامله خيره وشره. Tamma ni kila jambo lenye balaa. Kisa hapa makusudio kiyama, kwa sababu tatumu ala sair makhluqat, itakuja katika hali ya kugonga viumbe na kuwafedhehi viumbe. Fa idha jaat tamma, na pindi ambapo litakuja balaa al-kubra lilokuwa kubwa, wa huwa yaum al-qiyama, yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, siku ambayo atakumbuka mwanadamu aliyoyahangaikia au aliyoyafanya. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, siku hiyo atakumbuka mwanadamu ma sa'a, ay ma amilahu, aliyoyafanya na akayahangaikia. Wa inna sa'yakum lashatta, mihangaiko matendo unayofanya ni sa'i, sa'yu al-insan. Qala Ibn Kathir: hina idhin yatadhakkaru al-insan au ibnu Adam jamia amalihi khairihi wa sharrihi. Kwa hiyo ma saa ni matendo yake yote aliyofanya, yale aliyoyahangaikia aliyoyafanya. Wa burrizatil jahim ay wa udhhiratil jahim, ay tadhihirishwa aljahim, utadhihirishwa moto. Liman yara, kwa ambaye atauona. Wa burrizatil jahim, na utadhihirishwa min albazar, burriza min alburaz ay alidhhar, abrazahu barazahu min alidhhar, na itadhihirishwa jahannam liman yara, kwa atakaiona. Qala Ibn Kathir: wa burrizat aljahim ay udhhirat linnadhirin, itadhihirishwa jahim kwa maana jahannam, liman yara linnadhirin, kwa wenye watakaoitizama, kwa Wale watakaoitizama wazi wazi. Liman yara, kwa watakaoitizama wazi wazi. Faraaha an-nasu ayana. Wa burizat al-jahim, na itadhihirishwa al-jahim. Liman yara, kwa wale watakaoiona. Wengine wamezoea hapo burizat kwa maana itaburuzwa. La, si hivyo. Tafsiri Kiswahili Kiarabu itaburuzwa jahim. La, buriza ay udhhira, tadhihirishwa aljahim. Fa amma man tagha, ama ambaye atavuka mipaka. Fa amma man tagha, ama ambaye atavuka mipaka hapa duniani, ay tamarrada wa ata, atakayetamarrad akavuka mipaka akaendelea kwenye maasi. Fa amma man, ama yule ambaye tagha ay tamarrada wa ata, atafanya inadi akaendelea kufanya maasi. Tamarrada wa ata, atafanya inadi na akaendelea kufanya maasi. Wa athara alhayata ad-dunya, na akayatanguliza maisha ya duniani. Wa athara alhayata ad-dunya, na akayatanguliza, maana akayaweka mbele maisha haya ya duniani, kwa maana akaiweka akhira nyuma. Qala Ibn Kathir ay qaddamaha ala amri dinihi wa ukhrahu, na yule ambaye atatanguliza dunia yake dhidi ya mambo ya dini yake na akhira yake, ay qaddamaha ala amri dinihi wa ukhrahu. Fa amma man tagha, jambo la kwanza, wa athara alhayata ad-dunya, alafu si amefanya maasi peke yake, akafanya inadi katika kufanya maasi peke yake, bali wa athara alhayata ad-dunya, akayatanguliza maisha ya duniani. Qala Ibn Kathir ay qaddamaha ala umuri dinihi wa ukhrahu, dhidi ya mambo ya dini yake na akhira yake. Imekuja akhira au dini yake na dunia yake, atanguliza dunia. Hapa kuna biashara, nikiifanya hii biashara inaingia kwenye uharamu, pana riba ndani yake, pana uharamu ndani yake, lakini kuna faida nyingi. Qaddamahu ala amri dini, atanguliza dhidi ya jambo la dini yake. Alama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake anasema wa hadhani amran, na haya mambo mawili. La kwanza at-tughyan wa ithari alhayati dunya, jambo la kuvuka mipaka, kufanya maasi na kufanya inadi na kuikadimisha dunia dhidi ya akhira na dini yako. Mambo haya mawili wasfani huma min awsafi ahli an-nar, ni sifa mbili katika sifa za watu wa motoni, iyadhu billah. Wa huma mutalaziman, sifa hizi mbili zalazimiana, haziachani sifa hizi mbili. Atakayefanya maasi akawaidhiwa, fatamarrada tagha, akavuka mipaka, akafanya inadi, akaendelea kufanya maasi, anapewa mtihani pia wa ithari ad-dunya ala al-akhirah wa dini, anapewa mtihani wa kuitanguliza dunia dhidi ya akhira yake na dini yake. Sheikh akasema mithaluhu udhina lilfajr, mfano kumeadhiniwa sala ya alfajiri, athara nauma ala salah, mtu akakadimisha usingizi dhidi ya sala. Katika sura za ithar ad-dunya ala al-ukhra. Min dhalik, mifano tuliopiga hapo, mfano mambo ya biashara ilivyo. Leo watu wengi wasema hadithi haifai kufanya biashara sura hii. Mathalan, umeambiwa la tabi ma laysa indak, usiuze kitu ambacho haujakimiliki. Ma laysa indak, indak ni dharf au jana ni dharf, na khabari ya laysa ni dharf liifada kain au mustaqbil. Usiuze kitu ambacho hakija kuwa kwako bado, hakijatulizana kwako.
Lakini biashara hiyo watu wanafanya, mtu anauza kitu hana, alafu anaenda kwa fulani anachukua, tayari washaelewana bei, anachukua خلاص. Lakini mtu naye anaona mwenye duka anafahamu, hamuuzii kwanza na wala hamuelekezi. Anayechukua anafahamu, lakini anaona kuna faida, atharahu ala dinihi, lakini amekadimisha faida ya kidunia dhidi ya dini yake. Mtume صلى الله عليه wasallam amekataza swala hili, lakini wanafanya. Mfano mambo ya riba, Waislamu wengi wanakula riba na wanajua kabisa, lakini atharu ad-dunya ala dinihim wa ukhrahum, wamekadimisha dunia alfani yenye kuisha dhidi ya dini yao na akhira yao. Wa hakadha. Kwa Allah jalla waala anasema fa amma man tagha, ama ambaye atafanya inadi katika kufanya maasi baada ya kuidhiwa, kama alivyosema Allah, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima. Wa athara alhayata ad-dunya ay waqaddamaha ala umuri dinihi wa dunyahu, akayakadimisha na kutanguliza maisha ya dunia dhidi ya dini yake na akhira yake. Malipo yake huyu, fa innal jahima hiya almawa, hakika aljahim hi an-nar. Fa innal jahima, hakika jahim manake moto, hiya almawa ay masiruhu, ndiyo makazi yake na mafikio yake. Ma'wa insan ay masiruhu, masiruhu mafikio ya mtu inaitwa ma'wahu, ndio kikomo cha mtu anaishia pale, anafikia pale. Man awa ila firashihi li'annahu masirun lahu, amekimbilia kwenye kitanda chake sababu ndio sehemu ya kupumzika yeye. Sasa kwa maana sasa huyu ambaye ana sifa hizi mbili, jahim itakuwa ndio masiri yake, ndio mafikio yake, mapumziko yake. Wal iyadhu billah. Qala Ibn Kathir fa inna masirahu ila aljahim, hakika mafikio yake ni jahim. Wa inna mat'amahu min az-zaqum wa mashrabahu min al-hamim, na chakula chake ni miba, vinywaji vyake ni vya moto, maji ya moto yanatapiwa kama kinywaji chake. Sawa sawa, awe ni kafiri aliyefanya maasi wa ata wa tamarrad, au awe ni Muislamu amefanya maasi akawaidhiwa akaendelea kufanya maasi mpaka kifo kiamdiriki katika hali hiyo, masiru ila aljahim insha Allah. Insha adhabahu, akitaka Allah atamwadhibu kisha atamtoa au atamsamehe pamoja na tauba uliyoifanya. Huwezi jua Allah amekubali tauba yako au la. Kwa hiyo ينبغي الإنسان أن يحذر من المعاصي والتمرد فيه. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atahofu. Wa amma man khafa, ama yule ambaye atahofu maqama, ni masdar al-mim inaitwa ay al-qiyam. Ama yule ambaye atahofu kusimama, ni maqamu ni masdar al-mim, maana alqiyam ni kusimama. Ama yule ambaye ataogopa kusimama maqama rabbihi, kwa maana inda rabbihi au baina yaday rabbihi, mbele ya Mola wake. Au ungesema amma man khafa maqama rabbihi, kisimamo cha Mola wake. Lakini sasa kwamba amma man khafa maqama rabbihi ay maqama baina yaday rabbihi, ama yule ambaye atahofu kusimama mbele ya Mola wake, akaogopa siku hiyo ya kusimamishwa mbele ya Mola wake. Wanaha nafsa, kwa maana Muislamu atakana kila akitaka kufanya maasi anakumbuka siku ya kiyama kusimamishwa mbele ya Mola wake.
Alafu wanaha nafsa, akaikanya na kuikataza nafsi yake. Wanaha nafsa, alafu akaikataza nafsi yake anil hawa, kutokana na yale matakwa yake na matashi yake. Anil hawa, kutokana na matakwa yake, matakwa ya nafsi yake. Anasema Ibn Kathir, wanaha nafsahu an hawaha, akaikataza nafsi yake kunako hawa zake. Waraddaha ila taati maulaha, alafu akarudisha hawa yake kwenye kumtii Mola wake. Fa innal jannata hiya almawa, hakika aljanna ndiyo makazi yake, mafikio yake. Ay munqalibuhu wa masiruhu wa marji'uhu ila aljanna. Fa innal janna, hakika aljanna hiya almawa, ndiyo makazi yake. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, yasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Yasalunaka, wanakuuliza wewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, 'anis saa, kunako kiyama. Yasalunaka 'anis saa, wanakuuliza wewe kunako kiyama. Ayyana ay mata, ni muda gani, mursaha uquha, ni muda gani kutokea kwake. Yasalunaka, wanakuuliza wewe, anis saati. Wanafunzi wengine wana msahafu, wengine wana misahafu lakini si yao. Nilisema katika hisa iliyopita, haifai kuandika msahafu wa wakfu. Kwa hiyo tafuta msahafu wako, leo ni mwisho. Tafuta msahafu wako utakuwa unatembea nao na nao nyumbani. Msahafu wa wakfu wa msikitini haifai kutumia kwenye salihi zako, maslahi yako, haifai. Nataka usomewe uachwe hapo. Kwa kila mmoja atafute msahafu wake. Hapa asilimia kubwa hakuna mwenye msahafu wake. Muslim msahafu sawa kwako, wewe hapo msahafu sawa kwako, wewe hapo sawa kwako, wewe hapo, wewe hapo sawa kwako. Sasa ni mwisho leo, mkanunue msahafu. Abdallah usawa kwako, Polisi si wa kwako, China usawa kwako, wote. Sasa haifai mtumie msahafu msikitini, mnaandika andika msahafu msikitini, haifai. Ni wakfu hii jamaa. Sio soma dini tunasoma tu, fanyie kazi. Kitu tunanunua msahafu, unanunua msahafu wako. Ndio inatakana hivyo. Yasalunaka anis saa, wanakuuliza kuna kiyama, ayyana mursaha, ay mata uquha, ni lini kitatokea. Ayyana ni lini, mursaha kitatokea. Fima anta, haukuwa wewe, fima anta, haukuwa wewe, min dhikraha, wa kulitaja hilo. Swala la muda wa kiyama halikuwa ni jambo lako. Ay laysa ilmuha ilayk, elimu yako iko kwako. Fima anta, haikuwa wewe, min dhikraha, ni mwenye kulitaja hilo, kwa sababu ilmuha inda rabbi fi kitab. Ibn Kathir anasema laysa ilmuha ilayk wala ila ahadi min alkhalq, kwa sababu elimu yake haipo kwako wala kwa kiumbe mwingine. Bal maraddaha wa marji'uha ila Allah, kwa sababu marudisho yake elimu yake ni kwa Allah. Fa huwa alladhi ya'lamu waqtaha ala ta'yin, thaqulat fi as-samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun 'anha qul innama 'ilmuha 'inda Allah. A'raf aya 187 na mfano wake. Ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako, muntahaha ndo kikomo chake, kwa maana kikomo cha elimu ya kiyama kiko kwa Mola wako. Ila rabbika, kwa Mola wako, muntahaha ndio kikomo cha elimu yake, elimu ya asaa, kiyama. Innama anta, hakika si vingine wewe, innama anta, hakika si vingine wewe, mundhiru man yakhsha, Ni mwenye kuonya tu anayekihofu na kukiogopa kiyama. Innama, kasi vingine, anta wewe, mundhiru, ni mwenye kuonya pekee, man yakhshaha, anayekihofu kiyama. Wewe kazi yako ndio hiyo. Qala Ibn Kathir, innama ba'athtuka litundhira an-nasa, mimi nimekutuma wewe ili ukawaonye watu, watuhadhirahum min ba'si llahi, kutokana na adhabu za Allah. Faman khashiya Allah wa khafa maqamahu wa abadahu wa khafa maqamahu wa wa'idahu ittaba'aka fa aflaha wa anja. Ala kulli hal, innama anta mundhiru man yakhsha, si vingine wewe ni mwenye kuwaonya wale wanaokihofu kiyama. Kaannahum yawma yarawnaha, kana kwamba wao, kaannahum, kana kwamba wao, yawma yarawnaha, siku watakiona hicho kiyama, lam yalbathu, kwa maana pale watakaposimama wakaona kiyama, wakaona kisimamo cha kiyama kimefika. Kaannahum yawma yarawnaha aidha qamu min quburihim, pale watakaposimama kwenye makaburi yao siku ya kiyama, kwenye parapanda la pili lile, kaannahum, kana kwamba wao, yauma yarawnaha, hiyo siku, yani kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu, kaannahum lam yalbathu. Kwa hiyo kaannahum, kana kwamba wao, yauma yarawna, hiyo siku ambao watakiona kiyama, kana kwamba lam yalbathu, yani maana yake itakuwa, mafumo yake itakuwa hivyo, wataona kama vile hawakuishi. Lam yalbathu, kaannahum lam yalbathu, kwa maana yauma yarawnaha kaannahum lam yalbathu, wataona kama vile hawakukaa, illa ashiyatan au duhaha, wataona kama vile hawakuishi isipokuwa ashiyatan. Ashia ma baina dhuhuri ila ghurubi shams, kama vile hawajaishi isipokuwa mchana wake peke yake, kama vile hawajaishi isipokuwa mchana tu, kuanzia dhuhuri mpaka kuzama jua. Kaannahum yawma yarawnaha, kana kwamba wao hiyo siku watakapokiona kiyama wakasimama kwenye makaburi yao, lam yalbathu, wataona kama vile hawajaishi. Mbona hawajaishi? Illa ashiyatan, isipokuwa ni wakati wa jioni peke yake, kwa maana dhuhuri mpaka ghurubi shams. Au watadhani kwamba hawakuishi isipokuwa dhuhaha, ma baina tului shamsi ila nisfi nahar, wakati wa dhuha peke yake. Wataona kama vile hawajaishi isipokuwa wakati wa dhuha peke yake, yani kuanzia kuchomoza jua mpaka wakati wa dhuhuri mchana pale, wataona wameishi muda kidogo sana. Kwa hiyo ndivyo watu watakapoona siku ya Kiyama, wataona hivyo, kwa sababu maisha ya dunia ni lahun wa laib, wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan, maisha ya akhira ndiyo maisha ya ukweli, ama haya duniani ni maisha ya uongo. Lahun, pumbazo, wa laibu ni mchezo peke yake. Sahaba radhiallahu anhum wao walifahamu dunia haqa al-maarifa, ndio maana hawakupoteza muda. Lakini sisi dunia ndio muqaddam, dunia ndio iko mbele, sa'i ya watu, mashindano ya watu kwenye mambo ya kidunia, kwa sababu hawajaifahamu dunia. Mtu akimwona fulani ana gari, fulani ana duka na nyumba nzuri mfano wake, na yeye anafanya sa'i, anafanya harakati za kufikia pale na kuona yule ndio akafanikiwa. Lakini sahaba alikuwa mtu akipewa mali hivi anasikitika, anasema imekuja dunia iangamize akhira yangu. Said bin Amir al-Jumahi aliletewa mali, akaitoa ile mali yote. Alikuwa ni mtawala sehemu za Hims katika zama za Umar radhiallahu anhu. Ampewa mali kwa sababu hana mali, ni khalifa mahala katika Hims, amemweka Umar, amepewa mali akaigawa. Kwanza alisikika anasema Allahu akbar, la ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wake akamwambia kuna nini? Mata amirul mu'minin, qala bal akbar min dhalik, amekufa amirul mu'minin, anasema la, kubwa kuliko hilo.
Kuna nini? Ambaye imekuja jaati dunia litudamira akhirati, nasema imekuja dunia ili iangamize akhira yako, lakini leo kinyume. Mke anamwambia sasa hizi ndio tungefanya mambo yetu, tujenge, tufanye nini? Anambia fasarafa ala muslimin muhtajina, akaigawa kwa Waislamu wanaohitaji. Lakini sasa hivi nasaha kama hizi imekuwa ni nasaha tu, hakuna watu wanaelewa. Habari za watu na mazungumzo imekuwa ni dunia. Wallahu aalam.